Taarifa ni za kweli, naweza kusema mimi sipo tena PKP, lakini sio kwa ubaya. Ya, ni kwa nia njema tu kwamba mimi nimeamua kuondoka PKP na kwenda kuanzisha kitu changu. Kwa hiyo na joint yangu mpya inaitwa Bengazi Entertainment, nimeianzisha. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaanza kutoa kazi sasa kutoka Bengazi Entertainment rasmi. Ya, na kuhusu sababu ni nini mpaka mimi nimejitoa PKP. Kusema kweli nisingependa kuweka wazi kwamba au nisingependa yani hivi vitu viwe hadharani kwamba tatizo ni nini, lakini mimi tu nimeamua kwamba kwa sasa nifanye kazi zangu. Ya, nimeamua kufanya kazi zangu kwa sababu unajua PKP ilikuwa kama nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuhama sasa nyumbani na kwenda kuanza maisha yangu. Ya, lakini sio kwa ubaya, tuko vizuri tu, bado ni mtu ambaye sina tatizo naye, anytime ushauri nini nini, umenelewa? Ya, na kuhusu mipango ya PKP na kadhalika, kwa sasa siwezi kusema uongo, sijui kuna mipango gani, maanake mimi nimetoka pale tangia mwezi wa 5 nakumbuka ilikuwa tarehe 8 ndio ulikuwa mara ya mwisho hata mimi na Ommy kuzungumza masuala ya kazi. Kuhusu kwamba tulikuwa tunafanya kazi ya mkataba au sio mkataba au mkataba ulikuwa ni wa miaka mingapi na nini na nini, nisingependa kuzungumzia sana, yani nisingependa kufika huko sana kwenye mkataba. Kikubwa tu kwamba watu wanajua kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo kwa sasa hatuko tena pamoja. Kwa hiyo watu ningependa na mimi wafahamu hilo, umeelewa, kwamba mimi nimetoka PKP, lakini kutoka kwangu PKP sikuondoka na kitu chochote naweza kusema. Mimi nimeondoka mimi kama mimi, umeelewa? Ya, na ndio maana nimekwambia kwamba sio kwa ubaya, sio kwa nini, ni mambo ya kazi. Hata yeye angefika time angesema bwana, mimi nataka nifanye kazi zangu, mimi ningemkubalia, umeelewa bwana, nifanye kazi zangu labda peke yangu au nimepata management mpya, mimi ningemkubalia kwa sababu kama unakumbuka tayari wakati mimi niko na Ommy, Ommy yeye alikuja na wazo la kuongeza manager mwingine ya kwa ajili ya kusaidia na kazi. Kwa hiyo mimi nilikubali, sikuwaona tatizo. Kwa hiyo mimi sasa baada sasa mimi sasa imefika sehemu kwamba okay fine, na mimi naweza kumwacha yeye akaendelea na safari, umeelewa bwana? Ya, na mimi nikafanya mambo yangu.